Jésù.
Nyumbani kwetu kulikuwa na furaha zamani, leo ni mabishano kila siku ndani. Familia yetu, mbona tumefika hapa? Upendo umeenda wapi?
Baba Joan kazi anayo.
Amani imepotea.
Just imagine mke wako anakufumania au mpenzi wako anakufumania halafu haongei chochote. Yaani haongei chochote kile, anabaki tu kukuangalia. Hivi maumivu yake waga yapo vipi? At least hata mtu anakugombeza hivi hasira zinapungua, lakini mtu akuongeleshi, hamuongei chochote na wala hachukui action yoyote ile. Ogopa sana watu aina hii. Yaani ukiona kabisa mpenzi wako yupo katika staili hii, basi acha kabisa kumsaliti, maana siku akikuja kukamata we ni kifo. Ndicho ambacho kinatokea kwa mke wake na Baba Joan, kwa sababu tayari inaonekana kabisa moja kwa moja Mama Joan ameweza kuandaa tukio la kuweza kumuua mume wake ambaye ni Baba Joan. Sasa unahisi kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi Baba Joan atalala ndani kweli? Wakati huu Mama Joan ametegesha panga kwenye kitanda sehemu anaolala. Hii itakuwaje? Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi nikwambie tu hujachelewa sana. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo tunafanya uchambuzi wa movies, tunaelezea kile ambacho kinafuata baada ya hii episode ambayo ipo kwa sasa hivi. So nikuombe sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa. Karibu, hii ni Bongo Recap. So hakuna maumivu mabaya zaidi kama mapenzi. Wanasemaga bana mapenzi yanauma vibaya mno. Just imagine kwa hiki ambacho kipo sasa hivi, Mama Joan kabisa anaona Baba Joan amemchiti, amemsaliti mbele ya kitanda chake, ndani ya kitanda chake, kwenye nyumba yake. Hata Baba Joan naye amekufuru kweli kweli. Yaani unamleta dem, unamleta malaya kwenye kitanda chako, nyumbani kwako, kitanda ambacho unalala wewe pamoja na mke wako. Hakuwaza hata kuhusiana na watoto, hakuwaza hata kama mke wake atakuja muda si mrefu, alele akaleta tu. Lakini kitu ambacho kimekuja kumshangaza zaidi Baba Joan ni kwamba kitu ambacho kimekuja kutokea, mke wake amekaa kimya, hajaongea chochote wala lolote lile. Ogopa sana mwanamke wa staili hii. Yaani umefanya makosa lakini hazungumzi na wewe na wala haongei chochote kile kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Imagine akiwa mpenzi wako upo hivyo umeisha. Kwa sababu amewakuta kabisa wako wana enjoy zao na yule malaya anasema ameenjoy kwa sababu Baba Joan anajua. Kitu ambacho kinampa mawazo zaidi Baba Joan ni kwamba tayari mke wake ameweza kushuhudia kila kitu lakini hajazungumza chochote kile. Unahisi nini kitatokea hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Sasa tunakuja kumuona kabisa hii movie ni miongoni mwa movie kali zaidi kwa sababu familia humu zote zina mgogoro, familia zote hazielewani. Lakini tukija kuangalia kwa upande wa Rebua huku amemleta mtoto wa Kam nyumbani kwake, lakini muda huo Kam tayari ameshaoa mwanamke mwingine ambaye ni Sonia, na Sonia hataki kusikia chochote kile kuhusiana na Rebua kwa maana sasa hivi Kam yuko under control. Yani tuseme kwa kifupi kwamba Kam kama vile analelewa na Sonia, hivyo Rebua hana nafasi yoyote ile ya kumleta hapa. Rebua anaongea kwa uchungu sana na akisema kwamba chochote kile ambacho kitatokea kuhusiana na mtoto wake ama binti yake basi Kam asije kuuliza, na kama siku ikitokea kwamba mtoto wake anauliza baba alikuwa wapi, basi mama hataweza kuzungumza chochote kile kwa sababu tayari Kam amemkataa kabisa mtoto wake mbele ya mke wake. Kam anaonekana mstaarabu sana, anataka kwenda kumbeba hivi mtoto wake kutoka kwa Rebua, lakini Sonia anamkataza na anamwambia kama akijaribu kumgusa yule mtoto au kumbeba yule mtoto basi asahau kuingia ndani. Sasa najiuliza maswali. Sasa hivi Sonia ndo anamtelekeza, ndo amemteka, kwa maana huyu Kam yupo chini ya Sonia, na kwa sababu Sonia hawezi kufanya lolote lile bila kumsikiliza Sonia, lazima amsikilize kwanza Sonia. Baada ya hapo ndo maisha mengine yaendelee. Kwa hivyo Rebua pamoja na mtoto wake hawana pa kuishi tena, lakini Rebua ameweza kutoa maneno makali sana yeye kama mzazi, lakini Sonia hana huruma hata kidogo. Sasa Sonia atakuja kumkosti siku moja Kam, kwa sababu Sonia anaonekana kabisa ana mashetani huyu na majini mazito mazito. Wewe angalia namna anavyo act usiku, namna anavyoishi usiku, inaonekana kabisa ni danger kwa Kam, lakini Kam bado tu hajatambua, huku Sonia akimdanganya Kam kwamba yeye akiona mwanamume anataka kumsaliti basi ndo aga anakuwa hivyo kwa kupandisha majini. Lakini hapo mbele ni tofauti kabisa na vile Sonia ameweza kuelezea. Nikwambie tu, Ukimtendea mtu jambo baya, basi hakikisha kwamba huko mbele umejipanga kisawasawa kukutana na changamoto nzito zaidi, kwa sababu ile ni karma. Mambo mabaya yote uliyofanya yatakuja kukurudia wewe mwenyewe pia. Kila kitu kibaya ulichokifanya kitakuja kukurudia wewe mwenyewe pia. Sasa Kam pamoja na Sonia ameweza kumtelekeza Rebua. Alafu muda huo Rebua hana sehemu ya kuishi na anabeba mtoto, na yule mtoto ni wa Kam na baba yake Kam ndo hivyo tena ameweza kumkataa. Unadhani nini ambacho kitakuja kufuata hapo? Maisha magumu sana atakuja kumtokea Sonia pamoja na Kam. Rebua kwa sasa hivi ataishi maisha magumu, lakini baadaye mtoto atakuja kumsupport vikubwa sana. Alafu Kam na Sonia ndo atakuja kuomba msamaha sasa kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na kuja kwako wewe ndio mtoto ambaye umezaliwa, utakuja kumsamehe kwa hiki ambacho kinaendelea au utakuja kumuona kama haeleweki fulani hivi? Hebu tuendelee kufuatilia hii series ya familia, kwa sababu baada ya kumaliza Binti Yangu hii ndio ya moto zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa Roy bana amevunja ukimya, hataki tena kuendelea na penzi ambalo hakuna matunzo, hakuna pesa. Penzi lake na Fashion limemalizika hapa. Hapa kidogo tunaenda kupata kwa nini movie yetu inaitwa Familia, kwa sababu tumeona familia ya kwanza ni Baba Joan, familia ya pili ni Sonia pamoja Kam pamoja na Rebua, familia ya tatu ni hii hapa Roy, Fashion, wakina Jay wapo wote huku. Sasa Roy anaitukana familia ya Fashion, anamtukana na Fashion pia kwamba ni familia ya kimaskini, haina pesa, haiwezi kumtunza, na pia familia yote ni ya kimaskini na haimwambii chochote kile. Kibaya zaidi, Roy akatoa onyo kali akimwambia Fashion kwamba kuna kitu kibaya kitampata. Na baada ya hapo Roy akaondoka, lakini Fashion naye hayuko kizembe, japo wakina Jay walitaka kumwashia moto, lakini Jay aliweza kuzuiliwa. Fashion baada ya kuweza kutukana mbele ya familia yake, mama yake na Fashion aliweza kuzungumza kumwambia Roy kwamba muda ukifika kupata Roy, muda ukifika kupata Fashion atapata na atakuwa tajiri, kwa sababu sio kila mmoja atafanikiwa kwa wakati mmoja, kila mtu ana muda wake na kila mtu ana njia yake. Lakini Roy akakwambia mimi siwezi kubaki hapa kwa sababu anashindwa kunihudumia vile ninavyotaka. Sasa Fashion amekasirika kweli na akasema kama Roy amemtukana mbele ya familia yake, kamdhalilisha mbele ya familia yake, jambo linalofuata ni kwamba Fashion anaenda kumuua Roy. Na muda huo huo pia Roy anasema anaenda kumuua Fashion. Imagine kitu kinachotengenezwa hapa ni balaa tupu. Sasa Remi ni mdada wa chuo ambaye anasoma vizuri tu, lakini sasa ameweza kupata lijibaba, limejibaba limempa mimba, na this time around tayari limemkataa, limesema haliwezi kudeti na mtu huyo kwa sababu anajua kabisa pigo za wanachuo. Unakuta ametoka na huyu, ametoka na huyu, anapata ujauzito huku, anatafuta mtu wa kumbambikizia hiyo kesi. So libaba lake na Remi limeweza kukataa kabisa, lijibaba limeweza kukataa kabisa kuweza kupokea ile mimba. Hivyo Remi anashauriwa na marafiki zake hostel kwamba inabidi ameze dawa ya kutoa mimba, bila hivyo familia yake itakuwa hatari zaidi. Na ukumbuke kwamba brother yake na Remi ni kina Jay, kina Roy, kina Fashion ndio familia yake. Fashion pamoja na Jay na wengine ndio familia ya Remi. Imagine kakake Fashion alivyomkari hivi, alafu Remi aje azungumze kwamba ana ujauzito. Unadhani nini ambacho kitatokea? Remi yupo kwenye matatizo makubwa sana. Wakati akitaka kumeza dawa, nakumbuka pia kuna kufariki, hivyo mawazo yatakuwa ni mengi, akimkumbuka mama yake, anaangalia picha ya mama yake. Remi yupo kwenye hatari kubwa zaidi. Hapo tunapata funzo kubwa sana kwamba tuwe makini na kila ambacho tunaamua kwenye maisha yetu, kwa sababu tukiendelea kufanya hivi hivi itakuwa ni danger zaidi kwenye maisha yetu ya kila siku. So hiki ambacho kinaendelea sasa moja kwa moja katika familia ya Baba Joan, Joan pamoja na dada yake, moja kwa moja wanamuuliza mzee kwamba mzee, kwa hiyo umegombana na mama hadi hamwezi kuongeleshana kiasi kwamba hata sisi tukija kuolewa tutakuja kuwa kama nyie, hatutaongeleshana, sije tukigombana nini? Yaani maswali yalikuwa ni mazito magumu. So unamjua tena Joan kwa kuuliza maswali magumu, walimshambulia kweli babao pale, hadi babao akamwambia kesho mna kipindi darasani, so inabidi mkalale mapema ili mradi mje mwingie darasani kwa wakati na muwai vipindi vyote. Basi Joan akamwambia dada yake, dada, twende tukalale, lakini kesho tukitoka tu shule, mguu wa kwanza ni kwa baba yetu atujibu maswali yote ambayo tulitaka kumuuliza. Wakati huo mke wake na baba Joan kategesha panga kitandani. So nadhani panga kazi yake ni nini? Sikukata.
Nitamkata wapi? Kichwa, miguu, mikono au wapi? Na wewe ungekuwa Baba Joan ungechukua maamuzi gani hapa? Na vipi kama wewe ungekuwa Mama Joan ungechukua maamuzi gani hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Sina la ziada kwa sasa na kuomba endelea tu kusubscribe na pia kufuatilia channel yetu bomba kabisa Bongo Recap, kwa sababu uchambuzi wa kina zaidi unaopata hapa ndani. See you next time. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe. See you next time. Ciao.
Oh, ah. Nyumbani kwetu kulikuwa na furaha zamani, leo ni mabishano kila siku ndani. Familia yetu, mbona tumefika hapa? Upendo umeenda wapi? Amani imepotea.
Baba Joan kazi anayo. Just imagine mke wako anakufumania au mpenzi wako anakufumania halafu haongei chochote. Yaani haongei chochote kile, anabaki tu kukuangalia. Hivi maumivu yake waga yapo vipi? At least hata mtu anakugombeza hivi hasira zinapungua, lakini mtu akuongeleshi, hamuongei chochote na wala hachukui action yoyote ile. Ogopa sana watu wa aina hii. Yaani ukiona kabisa mpenzi wako yupo katika staili hii, basi acha kabisa kumsaliti, maana siku akikuja kukamata we ni kifo. Ndicho ambacho kinatokea kwa mke wake na Baba Joan, kwa sababu tayari inaonekana kabisa moja kwa moja Mama Joan ameweza kuandaa tukio la kuweza kumuua mume wake ambaye ni Baba Joan. Sasa unahisi kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi Baba Joan atalala ndani kweli? Wakati huu Mama Joan ametegesha panga kwenye kitanda sehemu anaolala. Hii itakuwaje? Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi nikwambie tu hujachelewa sana. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo tunafanya uchambuzi wa movies, tunaelezea kile ambacho kinafuata baada ya hii episode ambayo ipo kwa sasa hivi. So nikuombe sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa. Karibu, hii ni Bongo Recap. So hakuna maumivu mabaya zaidi kama mapenzi. Wanasemaga bana mapenzi yanauma vibaya mno. Just imagine kwa hiki ambacho kipo sasa hivi, Mama Joan kabisa anaona Baba Joan amemchiti, amemsaliti mbele ya kitanda chake, ndani ya kitanda chake, kwenye nyumba yake. Hata Baba Joan naye amekufuru kweli kweli. Yaani unamleta dem, unamleta malaya kwenye kitanda chako, nyumbani kwako, kitanda ambacho unalala wewe pamoja na mke wako. Hakuwaza hata kuhusiana na watoto, hakuwaza hata kama mke wake atakuja muda si mrefu, alele akaleta tu. Lakini kitu ambacho kimekuja kumshangaza zaidi Baba Joan ni kwamba kitu ambacho kimekuja kutokea, mke wake amekaa kimya, hajaongea chochote wala lolote lile. Ogopa sana mwanamke wa staili hii. Yaani umefanya makosa lakini hazungumzi na wewe na wala haongei chochote kile kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Imagine akiwa mpenzi wako upo hivyo umeisha. Kwa sababu amewakuta kabisa wako wana enjoy zao, na yule malaya anasema ameenjoy kwa sababu Baba Joan anajua. Kitu ambacho kinampa mawazo zaidi Baba Joan ni kwamba tayari mke wake ameweza kushuhudia kila kitu lakini hajazungumza chochote kile. Unahisi nini kitatokea hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Sasa tunakuja kumuona kabisa hii movie ni miongoni mwa movie kali zaidi kwa sababu familia humu zote zina mgogoro, familia zote hazielewani. Lakini tukija kuangalia kwa upande wa Rebua, huku amemleta mtoto wa Kam nyumbani kwake, lakini muda huo Kam tayari ameshaoa mwanamke mwingine ambaye ni Sonia, na Sonia hataki kusikia chochote kile kuhusiana na Rebua, kwa maana sasa hivi Kam yuko under control. Yani tuseme kwa kifupi kwamba Kam kama vile analelewa na Sonia, hivyo Rebua hana nafasi yoyote ile ya kumleta hapa. Rebua anaongea kwa uchungu sana na akisema kwamba chochote kile ambacho kitatokea kuhusiana na mtoto wake ama binti yake, basi Kam asije kuuliza, na kama siku ikitokea kwamba mtoto wake anauliza baba alikuwa wapi, basi mama hataweza kuzungumza chochote kile kwa sababu tayari Kam amemkataa kabisa mtoto wake mbele ya mke wake. Kam anaonekana mstaarabu sana, anataka kwenda kumbeba hivi mtoto wake kutoka kwa Rebua, lakini Sonia anamkataza na anamwambia kama akijaribu kumgusa yule mtoto au kumbeba yule mtoto basi asahau kuingia ndani. Sasa najiuliza maswali. Sasa hivi Sonia ndo anamtelekeza, ndo amemteka, kwa maana huyu Kam yupo chini ya Sonia, na kwa sababu Sonia hawezi kufanya lolote lile bila kumsikiliza Sonia, lazima amsikilize kwanza Sonia Baada ya hapo ndo maisha ingine yaendelee. Kwa hivyo Rebua pamoja na mtoto wake hawana pa kuishi tena, lakini Rebua ameweza kutoa maneno makali sana yeye kama mzazi, lakini Sonia hana huruma hata kidogo. Sasa Sonia atakuja kumkosti siku moja Kam, kwa sababu Sonia anaonekana kabisa ana mashetani huyu na majini mazito mazito. Wewe angalia namna anavyo act usiku, namna anavyoishi usiku, inaonekana kabisa ni danger kwa Kam, lakini Kam bado tu hajatambua, huku Sonia akimdanganya Kam kwamba yeye akiona mwanamume anataka kumsaliti basi ndo aga anakuwa hivyo kwa kupandisha majini. Lakini hapo mbele ni tofauti kabisa na vile Sonia ameweza kuelezea. Nikwambie tu, ukimtendea mtu jambo baya, basi hakikisha kwamba huko mbele umejipanga kisawasawa kukutana na changamoto nzito zaidi, kwa sababu ile ni karma. Mambo mabaya yote uliyofanya yatakuja kukurudia wewe mwenyewe pia. Kila kitu kibaya ulichokifanya kitakuja kukurudia wewe mwenyewe pia. Sasa Kam pamoja na Sonia ameweza kumtelekeza Rebua, alafu muda huo Rebua hana sehemu ya kuishi na anabeba mtoto, na yule mtoto ni wa Kam na baba yake Kam ndio hivyo tena ameweza kumkataa. Unadhani nini ambacho kitakuja kufuata hapo? Maisha magumu sana atakuja kumtokea Sonia pamoja na Kam. Rebua kwa sasa hivi ataishi maisha magumu, lakini baadaye mtoto atakuja kumsupport vikubwa sana. Alafu Kam na Sonia ndo watakuja kuomba msamaha sasa kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na kuja kwako wewe ndio mtoto ambaye umezaliwa, utakuja kumsamehe kwa hiki ambacho kinaendelea au utakuja kumuona kama haeleweki fulani hivi? Hebu tuendelee kufuatilia hii series ya familia, kwa sababu baada ya kumaliza Binti Yangu hii ndio ya moto zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa Roy bana amevunja ukimya, hataki tena kuendelea na penzi ambalo hakuna matunzo, hakuna pesa. Penzi lake na Fashion limemalizika hapa. Hapa kidogo tunaenda kupata kwa nini movie yetu yaitwa Familia, kwa sababu tumeona familia ya kwanza ni Baba Joan, familia ya pili ni Sonia pamoja Kam pamoja na Rebua, familia ya tatu ni hii hapa Roy, Fashion, wakina Jay wapo wote huku. Sasa Roy anaitukana familia ya Fashion, anamtukana na Fashion pia kwamba ni familia ya kimaskini, haina pesa, haiwezi kumtunza, na pia familia yote ni ya kimaskini na haimwambii chochote kile. Kibaya zaidi, Roy akatoa onyo kali akimwambia Fashion kwamba kuna kitu kibaya kitampata. Na baada ya hapo Roy akaondoka, lakini Fashion naye hayuko kizembe, japo wakina Jay walitaka kumwashia moto, lakini Jay aliweza kuzuiliwa. Fashion baada ya kuweza kutukana mbele ya familia yake, mama yake na Fashion aliweza kuzungumza kumwambia Roy kwamba muda ukifika kupata Roy, muda ukifika kupata Fashion atapata na atakuwa tajiri, kwa sababu sio kila mmoja atafanikiwa kwa wakati mmoja, kila mtu ana muda wake na kila mtu ana njia yake. Lakini Roy akakwambia mimi siwezi kubaki hapa kwa sababu anashindwa kunihudumia vile ninavyotaka. Sasa Fashion amekasirika kweli na akasema kama Roy amemtukana mbele ya familia yake, kamdhalilisha mbele ya familia yake, jambo linalofuata ni kwamba Fashion anaenda kumuua Roy. Na muda huo huo pia Roy anasema anaenda kumuua Fashion. Imagine kitu kinachotengenezwa hapa ni balaa tupu. Sasa Remi ni mdada wa chuo ambaye anasoma vizuri tu, lakini sasa ameweza kupata lijibaba, limejibaba limempa mimba, na this time around tayari limemkataa, limesema haliwezi kudeti na mtu huyo kwa sababu anajua kabisa pigo za wanachuo. Unakuta ametoka na huyu, ametoka na huyu, anapata ujauzito huku, anatafuta mtu wa kumbambikizia hiyo kesi. So libaba lake na Remi limeweza kukataa kabisa, lijibaba limeweza kukataa kabisa kuweza kupokea ile mimba. Hivyo Remi anashauriwa na marafiki zake hostel kwamba inabidi ameze dawa ya kutoa mimba, bila hivyo familia yake itakuwa hatari zaidi. Na ukumbuke kwamba brother yake na Remi ni kina Jay, kina Roy, kina Fashion ndio familia yake. Fashion pamoja na Jay na wengine ndio familia ya Remi. Imagine kakake Fashion alivyomkari hivi, alafu Remi aje azungumze kwamba ana ujauzito. Unadhani nini ambacho kitatokea? Remi yupo kwenye matatizo makubwa sana. Wakati akitaka kumeza dawa, nakumbuka pia kuna kufariki, hivyo mawazo yatakuwa ni mengi, akimkumbuka mama yake, anaangalia picha ya mama yake. Remi yupo kwenye